Basi Mungu wetu akubariki sana, akakuinue, akutendee mema na makubwa. Asante kwa kutazama channel hii, Tafsiri ya Ndoto Yako. Naomba Mungu akubariki. Tuko mwezi wa 10 na nimeona ni vyema nikaweze siku ya leo kukufundisha tabia za hawa watu waliozaliwa mwezi wa 10. Kila mmoja wetu uko na siku yako ya kuzaliwa, na kila mwezi wa kuzaliwa iko na maana yake. Tarehe uliozaliwa, mwezi uliozaliwa ina maana yake, na ni vizuri sana kuweza kuelewa kwa sababu imebeba tabia zako, inadhihirisha wewe ni mtu wa nani. Namba 10 ni namba ambao ni ya ajabu sana. Unapoangalia kwa watu ambao wanaelewa, utaelewa kwamba namba 10 ni namba ya ajabu sana, ni namba iliyo nzuri, kwa sababu ukiangalia namba zinaanza na kuanzia 0 inaenda, tuseme kuanzia 1 inafika mpaka pale 9. Kuanzia 0 pale hadi 9. Sasa kutoka 9 inaanza kujirudia, inaenda ikiwa 2. Sasa namba 1 inafika namba 9 inakuwa ni 1. Lakini sasa inapofika 9 tukihesabu 10 inaanza 0, inamaanisha inakuwa ni namba 2, 1 na 0. 11 unaona ni 1 mara 2. So inaonyesha kwamba ni double. Kwa hiyo ni namba nzuri, ni namba ambayo inaashiria ya kwamba mwisho wa jambo fulani. Namba 10 ni mwisho wa jambo fulani, alafu baadaye inaanzisha jambo jingine. Inaanzisha ni mwanzo. Ukiangalia inaenda moja moja, namba 1, namba 2, namba 3 ni moja moja tu. Inapofika namba 9 tukiingia 10 inaanza kwenda mara 2. Kwa hiyo hii ni namba 10 ni nzuri kwenu mliozaliwa, kwa sababu inawazungumzia mnamaliza ama mnaweka kikomo kwa kitu fulani na kuanza kitu kingine ambacho ni kipya na ni kizuri. Na hii ndio sababu ambao ningependa uelewe hakuna namba 11 kama namba 10 haipo. Pasipo 11 hakuna namba 10. Sasa elewa hivi, Mungu alikuruhusu uzaliwe mwezi huu wa 10 ili ukaweze kuleta kikomo, aidha kwa matatizo fulani, limitations, aibu fulani maishani, mateso katika familia, ili ukaweze kuintroduce kitu kingine kipya na kitu kizuri. Kwa hiyo nyinyi mliozaliwa mwezi wa 10 mnapaswa kutambua kwamba lengo kubwa ya wewe kuwepo mwezi huu, kuna kitu ambacho unapaswa kukikomesha na kuintroduce ama kuweza kukaribisha jambo jingine jipya. Na unakuta namba 1 hadi 9 inaenda moja moja, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Lakini inapofika namba 10 inaenda ikiwa 2. Kwa hiyo umemaliza 1 unaingia kwa double. Kwa hiyo Mungu amewaruhusu muweze kuzaliwa mwezi huu kwa sababu muna kitu ambacho ni special kwa maisha yenu. Kitu kingine ningependa kuelewa, jambo la kwanza, sifa zenu ninyi wa mwezi wa 10, ningetaka ukaelewa kwamba mumebeba heshima. Watu waliozaliwa mwezi wa 10 ni watu ambao wana heshima. Wana heshima, mmebeba heshima, mumeheshimika. Popote mnapoenda kuna heshima. Mama, angalia mtoto wako. Huyu mtoto aliyezaliwa mwezi wa 10 unakuta ana heshima. Mnaweza mkawa mnatembea, hata watu ambaye hamfahamiani na wao wanampenda yule mtoto, yani hata wewe unashangaa ni mtoto ambaye ni tofauti. Sio tu kwa watoto, hata wewe mtu mzima, kama ulizaliwa mwezi wa 10, tabia yako ya kwanza umebeba hona, yani heshima. Wewe ni mtu ambao ni wa kuheshimika. Kwa hiyo usipoona tabia hii, basi jua kwamba kuna shida na maisha yako. Unahitaji kudai, unahitaji kurudisha heshima yako, kwa sababu ninyi ni watu ambao mumezaliwa katika mwezi ambao ni wa heshima. Jambo la pili, na hawa watu wa mwezi wa 10 ni watu ambao wanapenda kusafiri sana.
Ni tofauti na watu wa mwezi wa 9, maana watu wa mwezi wa 9 ni watu ambao hawapendi kusafiri sana, ni watu ambao wanapenda sana kukaa nyumbani. Lakini watu wa mwezi wa 9 wa 10 ni watu wanaopenda sana safari. Ngoja uone kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 33. 33 mstari wa 18 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 18 inasema, na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Kitu kingine waelewe, Zabuloni ni mtoto wa 10 kwa nyumba ya Yakobo, lakini kwa mama yake ni mtoto wa 6. Lakini katika uzao wa Yakobo alikuwa ni mtoto wa 10 Zabuloni. Sawa sawa, alikuwa ni mtoto wa 10, ila kwa mama yake ni mtoto namba 6. Lakini kwa watoto wote kwa hawa watoto wa Yakobo unapata kwamba alikuwa ni wa 10 kulingana na wale wake zake. Ila nataka uangalie hii, nataka uone hapa 19. Biblia inasema kwamba watayaita mataifa waje milimani. Okay. Anasema hivi 18, na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako, katika kutoka kwako. Yaani ni watu ambao walikuwa wa kutoka, sio watu wa kukaa, sio watu wa kutulia mahali pamoja. Ni watu ambao walikuwa wanapenda kuondoka, watu ambao walikuwa wanapenda safari. Ndio maana anapewa baraka na ambiwa Zabuloni ya kwamba akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Kwa hiyo watu wa mwezi wa 10 ni watu ambao wanapenda kusafiri, watu wanapenda kuondoka, na wanapoenda wanapata mafanikio makubwa maishani mwao. Alafu pia jambo lingine tunaona la tatu na hawa watu wa mwezi wa 10 ni watu wanaopenda kuwakaribisha watu. Wanapenda, ni watu ambao ni experts kwa kutengeneza, kwa kufanya party ama kuwakaribisha watu. Kwa mfano, mtu aliyezaliwa mwezi wa 10 anakuwa organizer mzuri sana kwa events. Anaweza kukutengenezea tamasha ukabaki unashangaa. Maana hii ni kitu ambacho kiko ndani yao. Ukiangalia mstari wa 19 andiko hilo, Biblia inasema watayaita mataifa waje milimani. Wanajua kuita watu, wanajua kukaribisha watu, wakasongeze huko sadaka za haki, kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichamana za mchanga. So kitu cha kwanza nataka uelewe ni kwamba hawa watu ni watu ambao wana moyo wa kukaribisha, wana moyo wa upendo, wanajua kukaribisha watu, wanapenda party, wanapenda party. Mama, unaweza ukamshangaa mwanao anajua hata unaweza ukawa maybe kuna kitu nyumbani, ama unaona watoto wa majirani wanapenda sana kuja kwako kwa sababu ya huyu mtoto. Na anakaa na wao vizuri, anaweza kawaorganize, anaweza kawapanga. Unakuta kwamba wewe hata kazini unapata kwamba unaheshimika, unakubalika kiasi kwamba unaweza ukaambiwa kupanga hata sherehe, kwa sababu hii ni kitu ambacho kiko ndani yenu. Nyinyi ni expert katika eneo hili, na pia ni watu ambao mna ukarimu, ni watu ambao mnawapenda watu na kutaka kuona watu wakiwa karibu nanyi, wanajihisi kwamba wameridhika. Alafu jambo lingine na hawa watu la nne, ni kwamba ni watu ambao wanaona ni wa haraka sana kuona hazina iliyofichika. Ndio hii tunaona maandiko inasema, hii Kumbukumbu la Torati, maana alikuwa anaongea kuhusu Zabuloni. So anasema hivi, na akiba zilizofichamana za mchangani. Okay, wacha nianzie 19 ndio utaelewa. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki, kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari.
Na akiba zilizofichamana za mchangani. Hawa watu wanaona nafasi ambayo watu wengine hawaoni. Watu wa mwezi wa 10 huwa wanaona nafasi, wakiona opportunity wanaingia haraka. Kile watu hawaoni wao wanakiona. Unaona nafasi hii sitaki kukipoteza, anaingia haraka na anafanikiwa. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Ni watu ambao wanaona fursa na kukimbizana nalo, wakati watu wengine bado wanafikiria sijui nini, yeye ashakimbizana na ile nafasi na anaipokea. Mnapokuja kugutuka, huyo mtu ako mbali. Huyo mtoto unakuta kwamba anafanya vizuri, wakati bado tu unafikiria utafanyaje, yeye akili yake iko mbele. Kwa hiyo ni watu ambao wanaona nafasi na kukimbia kuinyakua. Hawataki mchezo, wanaona hazina iliyofichika, wanaona nafasi, opportunity iliyofichika, kazi mahali fulani ambao watu hawadhanii, unakuta kwamba yeye ashaiona na amekimbizana nayo, na muda mfupi unakuta kwamba anafanikiwa. Kitu kingine na wao ya mwisho ni watu wanyenyekevu. Watu wa mwezi wa 10 ni watu ambao they are very humble, watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu, sio watu wa haraka kujilipishia, sio watu wa kupenda kujitetea. Watu wa mwezi wa 10 utakuta asilimia kubwa yao ni watu wanyenyekevu, they are very humble, ni watu wanyenyekevu. Kwa hiyo wewe unayenitazama, umezaliwa mwezi wa 9, hongera sana na kuombea hizi tabia ukaweze kuwa nazo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii. Barikiwe sana tunapoendelea kujifunza, maana malengo ya channel hii ni kwamba ukaweze kuelewa mambo haya ama elimu hii pasipo kubagua dini yeyote ile. Mwenyezi Mungu akubariki. Hadi kipindi kijacho. Shalom.